Acha mimi niende.
Na nilikuwa nimeweka 2000 hapa.
2000 uko sure?
Niko sure nilikuwa nimeweka 2000 hapa.
Kitu itapotea kwa hii nyumba.
Haijawahi potea kwa hii nyumba.
Nakataa. Nakataa.
Tumekuwa na wageni tangu na haijawahi potea.
Nakataa Mama Oti, nakataa. Na Mama Oti venye nakujua usaure.
Siwezi sahau, si unajua vizuri.
Ulikuwa tu hapa, ulikuwa unapolea huku. Hii area.
Ilikuwa tu hapo.
Around hapa.
Siwezi sahau pale nilikuwa 2000.
Si labda me misplace, acha nitafute tu check.
Kuna mtu aliiba doto. Yeye pia anasaidiana kutafuta.
Mama yangu, mama yangu.
Na wizi ni kitu mbaya.
Na mwenye mavi ujishuku.
Chambilecho.
Na Mama Otis hizi ni kitu mbaya.
Na unaweza kuchomwa.
Mbona uchomwe kama bado u mdogo?
Hiyo pesa lazima tupate.
Mwizi. Sasa ni kukuintroduce tu kwa madhe.
Hata nitoanisha.
Nipo ananga issue. Mtu Mom, ule jana nilikwambia nilikuwa nataka kusettle.
Mwambie chukua takataka huko nyuma.
Si mtu atakataka. Ule jana nilikwambia nilikuwa nataka nisettle naye.
Na hii paka. Paka. Ulikuwa unasema aje?
Nilikuwa nakwambia ule kijana nilikuwa.
Kijana wale wa takataka, unajua takataka saa zingine ni muhimu, hata nipeleke takataka.
Ule kijana nilikuwa nakwambia nilikuwa nataka kusettle na yeye. Usimuone hivyo. Mama yangu huyu amesoma hapa akili. Amesoma law India.
Lo.
Babe, mwambie ile the Patel's law.
Anafanya lo.
Ari ari has no blessings.
Jachien. Hiyo ndio mstari unatumia kufyeka nayo wasichana, si ndio unafagia? Umesema umesoma law, si ndio? Nani Chief Justice wa Kenya?
Embara amba.
Mama, huyu ni ule mtu atakataka.
Ai, hata hii nipeleke leo, si ndio? Acha nakamia next time ingine.
Haya.
Ah, baadaye basi.
Madas!
Oe, oe.
Madas! Ukitaka kuweka mtoto kwa line, kelele ni lazima.
Lazima.
Haupigi kelele mbali na uso, unakuja karibu na uso. Unaona? Amka uoshe vyombo! Unaona?
Mama Otis.
Nimeelewa.
Mama Otis, kuna kitu inakosekana. Kelele bila action ni kama samra samra. Unafaa kuwa unamwambush. Unaingia kama flying toilet. Haya. Hivyo.
Hapana, nakataa. Huwezi ruka bila silaha. Na si silaha tu. Hey! Hii iko ready made. Tufanye practice.
Oh.
Mama Ria.
Ria.
So tumekuja kuongelelea mahari ya Otis.
Sisi tuko na ng'ombe hivi.
Wapi hizi?
10, 10.
Ai, kwani hiyo ni mahari ya panya? Hiyo itabidi Otis ameoa hizo ng'ombe. Mimi hakuna discussion hapa.
Kuja ukae hapa. Haya.
Haya, sema bei.
Tuko na ng'ombe tu hivi 20.
20. Hiyo itabidi mngoje nizae tena. Bei yangu ni hii 3000.
Nini? Ng'ombe 3000 kwani mtoto azeeki?
Naleta hiyo 3000.
Amesoma.
Si hata Otis amesoma.
Amesoma 4 years India na tuition Panama.
Wacha basi aoe hiyo Panama. In fact mtoto wangu napika hii juice na mkunywi.
Labda tukuongeze jogoo, usikubali mtoto achelewe.
Na hiyo bei labda nimchukue huwa jirani. Time yake ya kuolewa imefika.
Huyo akuende huko. Otis pia ni chief chef. Ng'ombe 20 mwisho na kuku moja.
Hiyo labda niwapee huyu mwenye hajasoma. Chukua huyo.
Au ni waniletea.
Ah, hiyo nini? Hiyo nini? Unapea mtoto wangu hapo una pesa.
Unataka tupigane, si ndio? Unataka tupigane, si ndio?
Usinisike wewe, usinisike.
Mate, we.
Na usiniite madhe, usiniite.
Unajiona?
Mami,
Ni nini Otis?
nimepata hii card.
Kadi gani?
Hii hapa. Nikanunua vitu kwa internet.
Kadi. Umetoa hiyo wapi? Umenunua nini?
Nilianguka kutoka kwa wallet ya daddy, nikachukua nikanunua sweets na hiyo pesa ilikuwa hapa yote. Niliona kwa movie vile wanaonyesha unanunua vitu kwa internet, kuonyeshe.
Sweet. Sweet ya pesa ngapi Otis?
Ilikuwa package 47,000.
Hey!
Mami, si unapendanga sweet?
Mama Otis, Mama Otis, have you seen my bank card? I need to pay for the land. The buyers are actually already waiting.
Yeah, sweet ya 4.7 million.
Yeah. What is happening here?
Hey, Otis ameorder sweet ya 4.7 million akitumia kadi yako baba Otis. Eh? Na ugali umerarua kilo 4.
Sijui.
Angalia hapa. Otis, wingi wa mbu ni
Ni wambu.
Aborodi, wingi wa mbu ni wambui. Eh?
Nilisahau.
Na hapa ukaandika anayepika anaitwa mkuki. Kichwa chako ni mzuri kweli?
Nilikuwa nasema ku.
Aya. Sasa hiyo cook kwa Kiswahili ni?
Wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Eh, umeiba simu ya mjukuu yangu.
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Rudisha simu. Rudisha simu. Rudisha simu.
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Ay, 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 ameiba simu ya mjukuu yangu. Eh, sasa wewe nakondesha jukuu yangu.
Hey, mama yawa, na vile hao watoto wamenona.
Nyanya si ukula.
Wapi yako?
Huyo alienda sijui kufanya mambo sijui ni group work ya shule.
Hadi alikufa na njaa akazikwa.
Hapana, alienda group work shule, group work za shule.
Ati mama amekataa ukule. Napatia wewe sufuria moja ya ugali, ndoo ya nyama na mtungi ya mboga.
What?
Hmm? Wewe maliza yote sasa, unataka kuua jukuu na njaa. Eno pananwa it misungu. Hey, sahi mimi hata sina hata shilingi. Mbona wewe hajaenda?
How to factory reset your phone.
Hello people and welcome back to my YouTube channel. So if you want to factory reset your phone, take your phone and go to settings.
Go to settings.
And now look for that button in the top right corner. Tap that button.
Tap.
After tapping that button, it journey in scrolling it purka purka hai.
Huh?
It journey in scrolling it purka purka hai. It journey in hare hare. Metu me chimne che hatau. Mere petaji Kumar Dala keep scrolling hai. In purka purka tel baji keep scrolling. Scroll until the navigation button. It journey in purka purka hai. It journey in hare hare. तुम्हारे पास एक बड़ा सर है, तुम बेवकूफ हो. Go to settings. Ready? मैंने आप जैसा दिमागहीन इंसान कभी नहीं देखा.
Oh my God.
If you're sitting there listening your stupid head, it journey in purka purka, you think I'll give you a solution? नहीं अरे अरे, speak a language you don't understand.
Let me excuse them. This is so cringy and awkward.
And Mama Otis, how did you get here?
Ukiwachanga suitcase chini hivi, mimi naruka ndani. Tuende tu hizo business trips na wewe. Si nimefanyaga hivyo miaka 5 sasa. Sasa naingia mwaka wa 6.
Why? Why?
Siku hizi ndoa ni ngumu. Lazima nilinde tu kama watchman. Where you go, I will go. Where you stay, I will stay. Where you move, I will move. Follow.
To all the creatives like artists, content creators, and music producers, Modifier Music Africa has got the best of the best audio production services. For the artists, get to record your audio from as low as 4,000 shillings, and that includes beat making, recording, mixing, and mastering. To the creatives, get to record your voiceovers from as low as 1,000 shillings, and to the music producers, get to hire our space to record your clients and use professional equipment to give them the best of the best quality in audio production. Get to contact us through our number of 0768 421 444, and we are located in Ongata Rongai.